A superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman. Super, superwoman. Super, superwoman.
Mimi kwa majina naitwa Leina Swale, ni afisa utumishi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Tunavyoelekea kwenye hii siku ya wanawake duniani tarehe 8 Machi, mimi kama mwanamke naiona hii kwangu ni siku muhimu, japokuwa siku zote ni muhimu, lakini kwangu hii pia naiona ni siku muhimu kwa sababu ni siku ambayo iliweza kutambua na kutambulisha mwanamke kupata haki zake mbalimbali, hasa hasa kwenye dhana ya usawa wa kijinsia kati ya mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo tukiwa kama wanawake, mimi bado naendelea kusisitiza wanawake wenzangu tuendelee kujiwekeza na kujibiidisha sana kuendelea kufanya kazi kwenye sekta mbalimbali ili kuinua uchumi wetu, kwa sababu hata katika ukiangalia dhana kubwa, mwanamke ukiwekeza sana kwa mwanamke na mwanamke mwenyewe ukiweza kujiwekeza vizuri, hata familia yako inanyanyuka pia. Unavyosaidiana na mwenzako, kama labda una mume, mnavyosaidiana watu wawili, maana yake hata maisha yenu mnazidi kuyaboresha zaidi kwa ajili ya familia yenu. Kwa hiyo wanawake pia, japokuwa tumepambaniwa sana kutoka huku nyuma, sasa hivi pia ni wakati ambao naweza nikashauri zaidi kwa wanawake, na sisi pia tujipambanue, yani kujiwekeza zaidi. Kama tumesoma mwanzo tulipambaniwa, basi sasa hivi tumenyanyuka wenyewe pia tuendelee kusoma ili tuweze hata kupata nafasi mbalimbali kwenye shughuli za kwenye nafasi kubwa za uongozi, kwa sababu pia zinahitaji nafasi kubwa. Maana yake bado unakuta kwenye jamii mpaka leo kuna ile dhana kwamba bado kuna nafasi fulani ziko tu kwa ajili ya wanaume, lakini kwa uhalisia kabisa zile nafasi ziko kwa ajili ya watu wote, lakini zinahitaji sifa ambazo zinakuwezesha hata wewe mwanamke ukaweza kuzipata. Na ukitaka kuelewa hilo, tunaangalia leo hata kwa upande wa Mama Samia ambaye ni rais wetu. Amefika pale kwa sababu ana sifa, ana elimu, lakini pia tukiangalia kwenye taasisi yetu tunaona kuna viongozi wetu wakubwa kabisa ambao wanasimamia kwenye majukumu makubwa, lakini yote hawajaenda pale bure, wameenda kwa sababu wamesoma. Kwa hiyo pia wanawake, hata kama tumepambana kutoka huku nyuma, wenzetu wametusaidia, tuendelee kujibiidisha katika kuwekeza kwenye elimu, kuwekeza na kwenye shughuli mbalimbali za vipato, kujiingizia vipato zaidi ili tuweze kuendelea kuinua maisha yetu kwa ujumla kwa ajili ya familia na taifa kwa ujumla.
I'm a superwoman.